Muhimu wa nini tufanye huku chini kuwalinda hawa watoto haitasaidia. Tutabaki na wizara, lakini ukatili unaendelea kuwepo. Mwaka jana watoto 11,499 wamekatiliwa, 5899 wakabakwa, 1114 wakalawitiwa, lakini asilimia 40 ni mashuleni au kati ya shule na kwenda nyumbani au kati ya nyumbani na kwenda shule, asilimia 60 majumbani. Lakini sasa yote haya yamepita, uchunguzi unaendelea kwa wale waliotuhumiwa na hivyo vitu wachukuliwe hatua. Tutaendelea mpaka lini? Lazima tuje na mbinu sasa hizo kali zaidi, zinazouma zaidi, zinazoongeza gharama zaidi kumlinda huyu mtoto. Hatuwezi kuwa na mtoto mtu mzima ambaye ameharibiwa mashuleni tukasema kwamba tulikuwa tunaona gharama eti kumlinda. Ni lazima alindwe kwa mbinu yoyote ile. Kwa hiyo kikao hicho kitafanya hiyo kazi, lakini na tamko lako hilo liheshimiwe. Sasa linakuwa amplified outside Kinondoni ili liende nchi nzima. Lakini hapa mashuleni watoto wanapokuja assembly wanaimba wimbo wa taifa. Kwani kuna ubaya gani uko hapa makaratasi kama haya? Watakupa feedback ya kitu gani kimetokea kwenye njia yao, alafu analyzer wa hizo taarifa watakuwa ni hizi kamati zetu ambazo ziko nyingi tu huku, kamati ya wazee, kamati ya mlinzi wa mtoto, kuna sijui wanaharakati wa SMAUJATA, sijui kuna vijana, sijui kuna wanawake. Wapangiwe ratiba kama hospitalini unakwenda pale leo tuna analyze ya makaratasi. Mtoe findings. Mtu katajwa jina lake mara 10, is he a suspect? Why? Kwa hiyo uchunguzwe tu kimya kimya ili tujue nyendo zako, pengine watoto wana communicate na sisi jambo fulani. Lakini diary tunaelekeza, fuatilia hesabu, fuatilia Kiswahili, fuatilia sijui English. Tuweke na sehemu ambapo watoto tutafuatilia waseme wenyewe wamefanyiwa nini. Kuna mtu kamshika kifuani, kamshika mbele, kamshika huku nyuma. Mtoto aulizwe na mzazi wake na mzazi asaini hapo hapo anaposaini kurejesha mrejesho wa kama kafanya homework ama hajafanya homework. Mifumo kama hii na mingine itafanya hichi kizazi cha uovu kilichodhamiria kuharibu watoto kirudi nyuma kwa kuona kwamba mifumo ipo. Tudili na mengine, lakini sio haya ya watoto walioko shuleni wanakuwa sio salama. Kwa hiyo nakuunga mkono Mheshimiwa DC, na ndio maana nimekuja hapa. Tumeongea vizuri na mkuu wa shule, hasa tulikuwa tunataka kufanya zoezi moja kwa watoto wetu anonymously kama tulilofanya Ubungo, watueleze aliyoko moyoni mwao. Unaweza kukutana na madudu hata usiamini mheshimiwa. Kwa hiyo naomba sasa tufanye hiyo exercise ndogo, tutoke tukahitimishe pamoja na hii shule yenyewe pale nje, na wewe utoe maelekezo yako ambayo mimi nafikiri tunaunga mkono vizuri.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Asante.
Sio wameshakamatwa tayari.
Watoto wetu
Wameshakamatwa tayari hao watu wawili na wako kwenye vyombo vya sheria. Na sisi kama wilaya ya Kinondoni uchunguzi unaendelea na hatuwezi kuacha watu wakaweka mazingira magumu na hatari kwa watoto wetu. Kwa Mheshimiwa Waziri, kesi inaendelea na watu hata inavyosema hapa kutokana ilivyokaa na nyewe ilivyo, hata dhamana hawajapewa ili waende peleke moja kwa moja mahakamani, na wameshafikishwa mahakamani tayari. Kwa hiyo tunawaambia tu wazazi kwamba serikali iko serious na kwamba hatuwezi kuachia watu kama hawa, tumewakamata na wameshafikishwa mahakamani na kazi inaendelea kama kawaida. Mheshimiwa Waziri, sio hili tu, hata kwa maeneo mengine ya nyumbani. Kwa mfano na kesi nyingine moja iko kule Madale, nadhani ni Madale. Ile sehemu ni kwamba ni kuna mama pale nyumbani na kuna baba, lakini ni baba wa kambo. Kwa baba wa kambo pia amekuwa akifanya mambo yasiyo mazuri kwa mtoto wake wa mke wake. Kwa wito wetu kwa wazazi pia kwamba hata wasiwaamini sana wapenzi wao ambao sio wazazi biologically wa watoto wao. Kesi kama hizo pia zinakuja, unakuta mzazi anakuwa anamwamini mpenzi wake huyo mume ambaye sio baba yake wa kibiolojia kwa mtoto wake kuliko mtoto wake wa damu aliyomzaa. Kesi hiyo Mheshimiwa Waziri, pia vithibitisho vipo kwa DMO, vimeshakwenda kwa jeshi la polisi na wao pia wamefikishwa mahakamani. Sisi Mheshimiwa Waziri tunaomba tuchukue nafasi hii kwanza kwa niaba ya katibu tawala hapa Salam Sofe na mkurugenzi Hanifa Hamza kukushukuru muda wote yakitokea mambo haya unakuja na unatuunga mkono ili kutazama mazingira bora ya shule na nyumbani kwa watoto ambao wananyanyaswa kikatili kijinsia. Tutakomesha hali hii. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Tukiwa kwenye wiki mbili za kupinga ukatili kwa watoto na wanawake kuanzia tarehe 25 Novemba mpaka tarehe 10 Disemba, kwa mara nyingine tena tumejikuta tunapokea msururu wa jumbe mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali zikisema kwamba shule moja hapa Dar es Salaam inaitwa Starlight Pre and Primary School, ndo hapa tulipo. Kuna mtoto amefanyiwa ukatili wa kijinsia, kubakwa, kulawitiwa na watoa huduma za shule hii ambao inadaiwa ni dereva Pamoja na konda kama meseji hiyo ilivyosema, mmoja anajulikana kwa jina la Anko na mtoto aliyofanyiwa ukatili na miaka 6. Mimi kama waziri mwenye dhamana nimetumiwa meseji nyingi sana, nimeforwardiwa, lakini nikaona kwa sababu Kinondoni na mamlaka yake, Mheshimiwa DC nimtafute, tuongozane tuje hapa kuona kilichofanyika. Mheshimiwa DC amekuwa mstari wa mbele kupiga vita mambo hayo ya ukatili, na huko nyuma alishawahi kuelekeza kwamba kwenye wilaya yake school bus zote ziwe na mamatroni, kwa sababu humo ndani ya school bus huyo mtoto wa miaka 6 ndio amefanyiwa ukatili na wanaume wawili watu wazima waliopewa wawaendeshe watoto. Anachukuliwa nyumbani wa kwanza, anarudishwa wa mwisho, wakati wa kurudi gari inapaki, wanamfanyia huo unyama kwa zamu, leo huyu kesho yule. Tumefikia hapo. Kinachosikitisha, tangu tumeanza kupaza sauti kuhusu vitendo vya ukatili, hatulali, hatunywi maji yakatulia, ni kuamka na kusema kila chombo. Lakini wazazi baadhi bado somo halijawaingia, wanachelewa kugundua. Lakini lengo sio kugundua, lengo ni kuzuia. Hawasemi na watoto wao. Matokeo yake watoto wanakuwa na hofu, wanaona mama hayuko karibu, baba hayuko karibu. Lakini watoa huduma hizi za ulezi wa watoto na wenyewe hawasikii, wameweka pamba kwenye masikio yao kwamba jamani, watoto hawa wakija shuleni, mifumo ya ulinzi wa watoto muiimarishe, mzungumze nao mnapowaagiza kwenda nyumbani, hizo homework zenu za Kiswahili na Kiingereza na hesabu, hebu wekeni na maelekezo za mzazi sema na mwanao, ili hii mifumo ifanye kazi pamoja. Kwa hiyo shule hii walishaelekezwa kama walivyoelekezwa shule zingine nyingi hapa wilaya ya Kinondoni kwamba ziwe na mamatroni, lakini watu kwa sababu wanabania hela zao, wanaona hela ni tamu sana kuliko ukatili wanaofanyiwa watoto, hawataki kuweka mamatroni mpaka tuagizane, mpaka sijui tutunge sheria, mpaka tufuatiliane. Hii sio sawa. Kwa hiyo na mimi naunga mkono tamko la Mheshimiwa DC Kinondoni, wanatakiwa mamatroni kwenye haya magari kwa ulinzi wa watoto. Anayechukuliwa wa kwanza anakuwa kwenye hatari, anayeshushwa wa mwisho anakuwa kwenye hatari. Na hili sio tukio la kwanza, yako mengi. Lakini hata humo humo mashuleni ukatili unafanyika asilimia 40, lakini mifumo huku chini tunakuja kuiona haifanyi kazi zake zinazotakiwa. Nikaelekeza kwamba sasa lazima mifumo hii ibadilike, na hapa Starlight ambapo tumekuja tunataka kuona leo leo wanaanza kutekeleza hiyo mifumo. Hivyo mtoto anakuja assembly anaimba wimbo wa taifa, alafu hata karatasi kumuuliza tu kwamba ehe, umerudije nyumbani, diary yako ikoje, mzazi kasemaje, ufanye hivyo, ule sio uwajibikaji. Lakini watoto wana maboksi yao ya maoni hapa, nimekwenda kuangalia hayafanyi kazi. Tuna kamati za wanawake, tuna kamati sijui za mtakuwa za ulinzi, tuna vikundi vya vijana, tuna waumini wa dini mbalimbali, tuna kila mtu kwenye jamii anasema mimi ni hivi nasaidia hivi. Kuna ubaya gani kuwa tunakuja hapa tunafuatilia kama watoto wametoa maoni na uchambuzi wake ni nini, nani katajwa mara nyingi, ili uchunguzi ufanyike, kwa sababu lengo sio kumuonea mtu, ila ni kuwajengea ujasiri watoto waweze kusema. Kwa hiyo natoka hapa mimi kama waziri mwenye dhamana ya maendeleo na ustawi wa jamii na makundi maalum, kabla sijaja hapa nishamwelekeza katibu mkuu wa wizara yangu, kesho wanakaa kikao. Nimepeleka barua kwa mawaziri wote wa sekta zote, ofisi ya Rais TAMISEMI, Katiba na Sheria, mambo ya ndani, kote, uchukuzi, zote zinazohusika na management ya hizi school bus, ambako pia imekuwa ni target ya hawa watoto. Wataalamu husika wakae kikao, iwe kwa Zoom, iwe ana kwa ana, watoe mapendekezo yaje kwa mawaziri husika, ili na sisi tuweze kutoa tamko la kisekta. Jamani, imetosha. Hii mifumo tutaitengeneza sisi wenyewe kadri jamii tutakavyokubaliana. Sasa sitarajii wanajamii tena tuelekezane hili, kama ni wamiliki ya hayo mabasi na vitu kama hivyo wasitekeleze. Sasa afu tukute mtoto amefanyiwa vitendo vya ukatili ndani ya skulu basi yako, sisi bwana tutapeleka mpaka mapendekezo ya sheria, ikibidi kurekebisha mifumo ya ulinzi wa watoto mpaka kwenye hayo mabasi. Mwongozo tulioutoa upo, lakini usipofanyiwa kazi hakuna maana yoyote. Tutapata tu watoto wamegraduate, wameharibiwa via vyao vya uzazi, wana magonjwa ya ngono, wana magonjwa yasiyotibika hivyo, alafu mwisho wa siku wanasoma sheria wanakuja kutuhukumu sisi. Hatuko tayari, lazima tuwatendee haki. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa hilo.
Na ndiyo maelekezo mengine ataacha Mheshimiwa DC hapa. Ya kwangu ni hayo na mwelekeo wa serikali ni huo. Asante.
Subiri marekebisho ya sheria na mwongozo katika shule hizi. Karibu.
Asante. Kwa naomba nichukue nafasi kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima kwa kazi kubwa anayofanya na ushirikiano. Likitokea jambo hili la ukatili wa kijinsia kwa watoto, mara moja akiwa Dodoma anakuja mmoja mwe Kinondoni na atusaidia na alifikie katika hatua ya kitaifa ili kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira bora kwa watoto kuwa salama maeneo ya shule, na kuanzia anapotoka nyumbani akiwa kwenye school bus afike mpaka shuleni. Kwa hiyo kwa dhati kabisa sisi kama wilaya ya Kinondoni tunamshukuru sana Dr. Dorothy Gwajima kwa ushirikiano na kuendelea kusimamia kuhakikisha kwamba ukatili wa kijinsia unakoma. Sasa sisi kama wilaya moja na hii ni kutokana na uchochezi na mchocheo mzuri kutoka kwa Mheshimiwa Waziri. Vikao vyake vya kitaifa amefanyia wilaya ya Kinondoni pale Millennium Towers. Sisi tulifikia hatua ya kwamba kwa kuanzia tu, maana kila wilaya ina namna yake, kutokana na mazingira yetu yaliyopo, tukasema kwamba kila school bus, maana shule nyingi hapa ni private nyingi, na shule private nyingi za binafsi zinakuwa na school bus zile za kupeleka watoto shuleni. Tunajaribu kuangalia kwamba hivi mtoto wa kwanza kuchukuliwa na akawa wa mwisho kurudishwa, hali yake ya usalama inakuwaje? Lazima hiyo ni mazingira bora. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba kila school bus kuwe kuna matron. Na kwa sababu kila school bus kuna dereva na kuna conductor yuko pale, si ni wawili wale wale, badala ya kuweka wa kiume tuweke wa kike ambaye ni matron. Tunao tukifanya hivyo mtoto atakuwa na mazingira salama kwa kweli. Shule hii sasa wao wana mabasi manne, wameniambia hapa. Kuna mabasi matano, moja sio kama limeharibika, lakini kama mabasi manne hapa mpaka timu yetu ya wilaya ilikuja kutoa elimu. Tulishatoa elimu kwa shule zetu za wilaya Kinondoni kwamba kwanza kufahamu na kutoa huduma bora kwa watoto wanaokuja kwenye shule zao. Na hapa alikuja, lakini katika mabasi yao manne ambao wanayo, mawili wameweka matron, lakini mawili wameweka vijana wa kiume. Mojawapo ndio imetokea hiyo kwa hiyo mtoto aliyotokea. Labda tu niseme kwamba sisi kwa kweli tunasimamia miongozo ambayo Mheshimiwa Waziri imetengenezwa na imeshapitishwa na serikali. Moja. Lakini cha pili, kwa hawa wamefanya hiki, tumekwisha wakamata. Tumewakamata na wamepelekwa kwenye vyombo vya sheria na wameshafikishwa mahakamani, na napozungumza sasa wako Segerea. Na tuseme tu kwa kweli itakuwa vigumu sana kwa watu kama hawa, kwa sababu watu wetu wanaofanya mambo ya uchunguzi wanajua vipengele vya kuona kwamba kwa kosa kama hili hapa dhamana hakuna, kosa kama hili kuna dhamana, kosa kama kuna dhamana. Sasa swala la hili la kesi hii hata dhamana hapana. Kwa hiyo wako Segerea na mahakama inaendelea kufanya kazi yake, na sisi kama serikali kwa kweli hatutawavumilia watu kama hawa. Haya leo tunazungumzia tu mazingira ya shule, lakini mpaka majumbani kwetu tunazo kesi kama hizi. Tuna kesi nyingine pale kwetu pia kutoka eneo moja la Madale kwamba baba ambaye ni sio baba mzazi wa binti pale nyumbani kamuoa mama, baada ya kumuoa huyo mama, mama na watoto wake amewakuta na baba akakuta na watoto, lakini kaanza tena pia na yeye tabia mbaya kwa mtoto wa mke wake. Kwa wito huu ambao Mheshimiwa Waziri anasema na sisi tunalibeba hili, ni kwamba hili ni swala mtambuka, lazima walezi na wazazi tushirikiane kwa pamoja. Kwa pamoja. Wakati mwingine ni kweli kama mtoto baba huyo sio baba yake mzazi, ni mpenzi wako, muamini, lakini usimwamini kipita kiasi. Pata nafasi ya kuweza kusikiliza watoto wako. Mheshimiwa Waziri kasema kwa Dr. Dorothy Gwajima kwamba watoto wakirudi nyumbani, ndugu zangu wazazi na walezi, hebu tuwasikilize. Wakati gani uwe mkali, wakati gani kuwa huru mwanao aweze kuzungumza. Tunafurahi kwamba huyu binti ambaye imemtokea ameweza kuzungumza baada ya mzazi kuweza kuongea naye kwa karibu. Lakini sisi wazazi tutengeneze mazingira mazuri ya watoto wawe huru kusema mambo yao. Huku nje watu akili zao zimeyumba, ni mbovu sana, ili tuweze kuwasaidia watoto wetu hawa tupate viongozi walio bora sana. Wito wangu tena kwa shule zingine zote wilaya ya Kinondoni ambao bado hawajaweka matrons, waweke matrons. Sisi leo nimetoa siku 3 ili maafisa elimu wa kata, kwa sababu kila kata tuna kata 20, Mheshimiwa Waziri, maafisa elimu kata wote wapite kule wakiwa na wale maafisa ustawi wa jamii ambao wapo kwenye kata na maendeleo ya jamii, wakague mabasi yote ndani ya siku 3, kwa sababu kata unaweza kukuta labda ina shule labda 5, 6, 10, inawezekana ndani ya siku 3, ili tuone kila basi liwe na matron. Ambao watakuwa hawana matrons, hatua zitachukuliwa. Maana unataka kufanya biashara, fanya biashara wajali wateja wako, si kwamba unataka tu fedha alafu wateja wako huwezi kuwajali. Miongozo imetoka na Mheshimiwa Waziri, tutaisimamia hiyo, lakini ikitokea tutakukamata, tutakufikisha mahakamani na sheria ichukue mkondo wake. Lakini mwisho ni washukuru sana wanahabari.
Kwa kweli taasisi za habari mnafanya kazi nzuri sana. Leo mko hapa pamoja nasi na Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya kupeleka ujumbe huu kwa wazazi. Wazazi, hebu tufahamu ni muda gani mtoto anakwenda shule na anataka kurudi nyumbani saa ngapi, je kafika, lakini tupate muda wa kuwasikiliza watoto wetu. Kamati zote za shule, tuna wenyeviti wa kamati za shule za wazazi. Vikao vyetu vile vikao endelevu hivi, na hiyo ni ajenda endelevu ya kujua usalama wa watoto wetu kutokana na miongozo ambao tunao, kwa sababu ni swala mtambuka. Mheshimiwa Waziri peke yake anajitahidi, sisi tunajitahidi, lakini peke yetu tutaweza kama hatupata ushirikiano kama ambao ninyi wanahabari mnatupa, ili tuweze kutengeneza mazingira mazuri kwa watoto wetu na wawe viongozi wazuri sasa na baadaye.
Kwa majina naitwa Sikujua Clement, wakili wa shule ya Sunlight Pre and Primary School. Taarifa tulizozipata ni kwamba gari ilikuwa na shida, school bus, yani moja ya gari inayobeba watoto ilikuwa na shida. Tukapigiwa nani, manager akapigiwa simu kituo cha polisi Madale. Alivyofika kule ndo akakutana na tatizo kama hilo, lakini mpaka sasa hivi tatizo bado lipo, lakini bado ni tuhuma, hatujapata taarifa rasmi kwa sababu hata wazazi wenyewe hawajaja kutoa taarifa yoyote rasmi hapa shuleni. Kwa hiyo tutawajulisha jinsi itakavyokuwa inaendelea.